Vimo vyenu kabisa, unaweza kuwa mchezaji mpira mzuri sana. Mwachane na haya mambo ya pombe, sijui bangi. Na mkitaka kuangalia mfano mzuri wa wachezaji kama nyewe mnafuatilia, angalieni Cristiano Ronaldo. Ni mmoja wa wachezaji ambao hawatumii hivi vitu na ameweza kucheza kwa muda mrefu kwa ligi za wenzetu, kucheza kwa miaka mingi na bado kuwa top.
Kubwa kweli yule mtu.
Nadhani mwaka jana, mwaka juzi alikuwa ndio top mwenye magoli mengi zaidi. Sio kitu kidogo. Hakuna wachezaji ambao wamecheza kwa miaka mingi kwenye ligi kubwa wakaweza kulast. Kwa mjitahidi haya mambo ya kidunia dunia haya, sigara, sijui pombe, bangi, unga,
Chelewa kulala.
chelewa kulala, sio kitu kizuri kwa afya ya mchezaji. Kwa mimi nategemea mtakwenda kupambana. Msicheze mchezo wa kiuni, chezeni mchezo wa kistaarabu. Mpira wa siku hizi ni nguvu, akili nyingi. Tumieni sana akili. Fateni maelekezo ya kocha. Mnapokuwa ndani, mtu anapokosea msilaumiane, kwa sababu mkianza kulaumiana mnachoshana. Wewe unapokuwa mchezaji, ukimuona mwenzio ana mapungufu, wenzio wanapata njia kwake, jitahidi kutumia uwezo wako wa kuficha lile gepu. Kwa unacheza kwa kumlinda. Alafu mkishakuwa mmepata wakati wa mapumziko mnaongea naye, mwalimu atakuwa ameshaliona kwamba kuna upande. Na mpira ulivyo leo hii unaweza kawa unajiona unacheza vizuri leo, lakini kuna siku mpira unakukataa. Basi unapokukataa siku hiyo, unapoambiwa na mwalimu ukae pembeni mwingine aingie, usinyong'onye. Huo ndo mpira ulivyo. Tunaona hata Ulaya, tunaona hapa nyumbani kwamba wachezaji ambao tunawapenda kuna siku wanacheza sana chini ya kiwango, mpaka wanajiuliza huyu leo kulikoni. Kwa hiyo inapotokea hivyo, muangalie wenyewe wenyewe namna ya kusaidizana. Captain, unajua captain unatakiwa uwe kama kocha. Wenzio wanapokuwa mnacheza, unatakiwa uwe mwepesi sana wa kusoma mbinu na kutoa maelekezo. Usisubiri tu captain anaonekana pale mlipoonewa ndio unaenda kuvimba. Lazima ile timu inakuwa iko chini, lazima uangalie wapi tumezidiwa, nani wa kumkumbusha. Na unamkumbusha tu kwa upendo. Hata kama unajua kwamba bwana, unaambia bwana hapa, bwana Juma hapa, mbona kama unalala sana, jamaa wanapita kwako. Unaona? Unamsaidia. Kwa wakati mwingine mpaka kocha aje kupata nafasi ya kufanya substitution, wewe unaweza ukazuia ile athari mpaka pale ambapo mwalimu atafanya mabadiliko. Lakini ukisema bwana atajua bwana huyo bwana beki wakati leo hamna kitu, atajua yeye mwenyewe. Unaona? Hapana, mnapambana. Alafu mwalimu atapopata muda na atafanya substitution. Kwa mimi nawaahidi, tumewapa udhamini wa jezi, mkifanya vizuri, kila ushindi ambao mtakuwa mnashinda, mimi nitatoa posho. Kwa mimi ninachotegemea, muende mpambane, mcheze mpira wa akili sana, kwa sababu mkitumia akili mnaweza mkawa mnazimaliza mechi mapema sana. Cheza kwa pamoja. Yaani leo tumekutana hivi, basi tukikutana siku nyingine ni kulibeba tu lile kombe. Na mimi najitahidi kesho nitafika. Kwa ndio hicho tu mimi ambacho nawasihi, muende mpambane, mpambane. Kwa sababu hii nimeshasema ni ajira yenu, na sisi tunategemea humu humu twende na nyie kwenye ndondo. Sasa hatutaki kwenda, mimi nitasema bwana mwalimu huyu Namuona hapana, tumtoe kwenye nafasi huyu, tuende naye. Kwa tutegemei haitakuwa vizuri kama tunakuacha kwa sababu tumeona wewe, kwa sababu tayari mwalimu ameona nyie mnaweza kuperform, ndio maana amesema hii ndio cream yake. Lakini pia mwalimu hatosita kufanya mabadiliko kwa sababu bwana huyu hapana, naona tutoe tutafute mtu mwingine. Kwa muende mpambane, tutapofika mbele huko tuendelee zaidi na zaidi. Mimi nadhani kwa mimi niishie hapo.
Nikushukuru sana na nikuombe sana. Pamoja utawapa ulichowapa, nimeona pale tayari washapendeza vijana. Uzidi kuwasukuma mbele. Hawa vijana wapate mafanikio na tutengeneze taifa letu bora kwenye michezo. Nithubutu kusema taifa letu litajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Ukiwa na 200 ukiwapa wale vijana, vijana nao wanakwenda wanapambana kule wanapata nguvu, basi taifa letu litapata wachezaji bora na tutafika mbali tunakotarajia. Mimi nikupongeze sana. Mimi kwa jina naitwa Siri Zuberi Gongo. Mimi ni mjumbe wa kamati tendaji ya chama cha mpira wilaya ya Kinondoni, lakini ni mjumbe wa mkutano mkuu wa DRFA. Maana yake naongea kwa maana mpira ndio fani yetu. Tumeanzia humu na sasa tunaendelea humu. Hapa nimefuatana na katibu tawala wa chama cha mpira, rafiki yangu Abasi Ngao, mwamba kabisa. Lakini mimi niseme vijana, chezeni mpira. Nimemuona mtu kajitolea. Wanasema hela hiyo angeweza kwenda kuinywea bia, angeweza kufanya na mambo mengine, lakini kaamua kuchukua kile awaletee nyie. Basi malipo yake ni kufanya vizuri. Na kufanya vizuri ni pamoja kuwa na nidhamu. Na wanasema nidhamu bora ya mchezaji ni pamoja na mavazi. Michezo oye. Mchezaji akipendeza kwenye mavazi, basi ana asilimia nyingi ya kufanya vizuri akiwa kiwanjani. Si tunasikia mtu akichomekea anaitwa smart boy. Umeelewa? Kwa sababu amependeza. Kwa hiyo mimi niseme tumuunge mkono aliojitolea, tuonyeshe, tumpe nguvu ili mradi baadaye arudi tena. Najua alichokitoa atakifuatilia kutaka matokeo. Twendeni tukapate matokeo. Hawa wanayejitolea kiu yake ni kuona nyie mnafanya vizuri basi. Hawa fadhili mnaowaona wanatoa, timu yake ikishinda ni ndio mpira ulivyo. Yaani ikishinda sisi tunakuwa ndazimu, tunafurahi, tunakimbia kimbia, tukimaliza ndio imeisha. Kwenu nyie ni ajira. Kweli sio kweli? Sasa ajira yenu nyie ni kama mimi ninavyomuandaa mwanangu shuleni. Namnunulia uniform, viatu, nampa pesa, madaftari na kadhalika. Lakini mwisho wa siku elimu ile inakuwa ya nani? Sasa kiongozi amejitolea hapa. Sio fedha kidogo, ni nyingi. Kanunua vifaa kawapa nyie. Lakini nyie ndio mtakwenda kupata ajira, yeye anapata furaha. Na sisi huku tunapata furaha. Kwa hiyo niwaombe sana tukae vizuri, tukitumie tulichopewa vizuri. Mimi mwalimu nikupe moyo sana. Fanya kazi na vijana. Wanasema mimi kidogo mwanasiasa sana kule umoja vijana tunasema hawa vijana wakati fulani wanakuwa kama nusu kidogo ya mambo fulani. Lakini vijana ndio nguzo na ndio jeuri ya taifa lolote lile. Kwa hiyo niseme mimi nikushukuru sana kiongozi wangu. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, akupe nguvu, akurudishie pale ulikotoa, ili mradi awamu ijayo urudi tena tushike mkono, mambo yaweze kwenda. Wanasema wapo wenye nazo nyingi lakini hawakuliona hili. Wewe umeliona. Mungu amekupa uwezo wa kuona. Mungu akuzidishie sana.
Amina.
Sisi wana michezo tunakushukuru sana, na leo tunakuweka kwenye ramani ya watu wa michezo.
Asante.
Kujitolea kwenye michezo ni kazi inayotakiwa kuwa na moyo wa kimichezo kwelikweli. Nikupongeze sana, Mungu atakubariki sana. Lakini wachezaji wangu niwaambie, nendeni mkafanye vizuri. Msisikilize maneno. Baada ya jambo hili yatatokea mengi. Kocha wenu kachukua hela nyingi, kwa nini amefanya hivi, kwa nini amevaa bango? Kila msaada, kila ufadhili una makubaliano yake. Wengi mnamuona aya yuko mgongoni. Inawezekana pale hamna hela ujue. Yule kasema tu nitaleta mipira, nitaleta jezi, nitaleta bibs, nitaleta protectors, nini kila kitu.
Huo pia ni msaada. Michezo oye! Lakini kwenye mafanikio wako watae kuja kusema, Mheshimiwa kocha, kuna jambo nataka niseme. Isaya 120 ukurasa wa 5, ukurasa wa 6 na wa 7 unasema tuwaambie wanayetaka kuambiwa na tuwaambie wasiyetaka kuambiwa. Unanena hivyo. Kwa hiyo hawa tunawaambia, na wale wasiyetaka pia muwaambie kwamba tumepata vifaa, sisi kazi yetu tunakwenda kuupiga mwingi. Sasa hayo Lichi kachukua milioni 800, 900, sisi hayo hayatuhusu. Sisi vijana wadogo, nature yetu hatutaki kumuona Pacome atoke. Anatakiwa atoke humu, na wako humu miongoni mwenu nyie. Kweli sio kweli? Sasa hawezi kupatikana kwa maneno maneno. Vitu kama hivyo, watu wanatoa nguvu, nyitoeni juhudi. Mkiunganisha mnapata. Ndio maana bunge lina watu zaidi ya 300. Nguvu zao wote wale zikiunganishwa ndio inapatikana nguvu hii. Michezo, nakushukuru sana bwana.